Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda.
Ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Mpendwa msikilizaji, nikikukaribisha katika kipindi cha kesha la asubuhi. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa wa Mara. Asubuhi ya leo somo letu linasema aliye ufufuo na uzima. Yohana 11 mstari wa 21, maandiko yanasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Alisoma mioyo ya wote waliokusanyika pale. Aliona kuwa kwa wengi kile kilichoonekana kama mwonekano wa majonzi kilikuwa maigizo tu. Alijua kuwa katikati ya kusanyiko ambalo sasa lilikuwa likionyesha huzuni ya kinafiki, muda si mrefu watakuwa wanapanga mauaji, sio tu ya mtendaji miujiza mkuu, lakini ya yule anayekaribia kufufuliwa katika wafu. Kristo angewavua vazi lao la maombolezo ya kujidai, lakini alizuia hasira yake ya haki. Maneno ambayo angeyasema kwa ukweli wote hakuyasema, kwa sababu ya mpendwa wake mmoja aliyesujudu miguuni mwake kwa majonzi, ambaye alimwamini kweli kweli. Mmemweka wapi? Aliuliza Yesu. Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Kwa pamoja walielekea kaburini. Lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha. Lazaro alikuwa amependwa sana na dada zake walimlilia kwa uchungu sana, huku wale waliokuwa rafiki zake wakilia pamoja na wale akina dada waliofiwa. Kwa kuzingatia dhiki hii ya kibinadamu na ukweli kwamba marafiki walioteseka wangeendelea kuomboleza kwa ajili ya aliyekufa wakati Mwokozi wa ulimwengu alikuwa amesimama karibu, Yesu alilia. Japokuwa alikuwa mwana wa Mungu, bado alikuwa amechukua asili ya mwanadamu juu yake na aliguswa na huzuni ya mwanadamu. Moyo wake mwema na wa huruma uliamshwa kuwa na huruma na maumivu makali. Alilia na wale waliokuwa wakilia na kufurahi na wale waliokuwa na furaha. Lakini haikuwa tu kwa sababu ya huruma yake ya kibinadamu kwamba Yesu alilia na Martha na Mariamu. Katika machozi yake kulikuwa na huzuni ya juu zaidi ya huzuni ya kibinadamu, kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia. Kristo hakumlilia Lazaro kwa sababu alikuwa anakaribia kumwita toke kaburini. Alilia kwa sababu wengi wa wale ambao sasa walikuwa wakiomboleza kwa ajili ya Lazaro hivi punde wangepanga kifo chake yeye ambaye alikuwa ufufuo na uzima. Lakini ni jinsi gani Wayahudi wasioamini hawakuweza kutafsiri kwa usahihi machozi yake. Wengine ambao hawakuweza kuona chochote zaidi ya hali ya nje ya tukio mbele yake kama sababu ya huzuni yake, walisema kwa upole, angalieni jinsi alivyompenda. Tafakari zaidi, ninachukuliaje pale ambapo mtu ninayemsaidia akinisaliti? Kristo, jina lipitalo majina yote. Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu, ni vigumu kiasi gani kwa sisi binadamu kuweza kuelewa upendo wako, jinsi unavyoguswa na maumivu na huzuni zetu hata kukufanya utoe machozi, lakini sisi tumejaa ngozi ya kinafiki na hatuwezi kuona pendo hili. Tusaidie kupitia somo la leo kuelewa ni jinsi gani unahangaika kuhakikisha kwamba tunapata kupatanishwa na wewe pale ambapo tulitengwa na dhambi katika Kristo Yesu. Amin.
Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili.